Mstari wa kwanza mpaka wa 10. Haleluya. Sasa sijui msomaji wetu unaweza ukasoma. Kichwa cha habari sema, leo Mungu anakupa nini? Leo Mungu anakupa nini? Ukosefu wa watu wengi wa Mungu kutokuhudhuria ibada za Mungu, kutokuyafanya ya Mungu, kutokusifu, kutokuabudu, kutokusali, kutokuomba imewasababisha watu wengi wa Mungu wameingia kwenye shida za aina mbali mbali. Inawezekana hata hapo ulipo umekata tamaa. Inawezekana hapo ulipo kuna mambo unayawaza yamepita uwezo wako. Inawezekana hapo ulipo unadaiwa. Inawezekana hapo ulipo umevunja mji. Inawezekana hapo ulipo umepoteza mali zako. Inawezekana hapo ulipo unahitaji mtoto. Inawezekana hapo ulipo unahitaji ufanye biashara. Inawezekana hapo ulipo unahitaji kazi. Inawezekana hapo ulipo unahitaji uponyaji. Biblia imesema basi Petro na Yohana walikuwa wanakwea kwenda kusali. Saa ya kusali saa ngapi? Saa 9. Wakaingia katika hekalu. Lakini Biblia imesema pale katika hekalu kulikuwa na mlango unaitwa mlango mzuri. Na mzuri alikuwepo mtu mmoja kiwete toka tumboni mwa mama yake. Kazi yake yeye ilikuwa ni kuja kuomba sadaka. Hana habari na ibada, hana habari na kuabudu, hana habari na kuchanga, hana habari na kusifu. Ila kazi yake yeye siku zote alipoamka ni kuja kuomba sadaka. Isitoshe, huyu kiwete asingefika kwenye mlango wa mzuri kama asingebebwa na watu. Maana yake walikuwepo watu wanaombeba kila siku ya ibada ili aingie mlangoni wa mzuri ili aombe sadaka. Akimaliza kuzipata sadaka, wanambeba tena wanarudisha nyumbani. Inawezekana wale waliombeba walikuwa wanaingia ndani, wao wanamwacha nje. Haleluya. Inawezekana hata leo umekuja kuangalia tu, nina siku nyingi sijaabudu, ngoja niende. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikwambia maisha yako ya kuvizia wokovu hayatakusaidia. Hivi vitu vyote unavyoviona kwa macho, pesa, nyumba, mavazi, ndege, meli, treni, mabasi unayoyaona, hivyo ni vya muda. Biashara yako ulionayo ni ya muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kazi unayoifanya ni ya muda. Lakini liko jambo moja, baada ya kumaliza kazi zako zote na maisha yako yakakoma hapa duniani, unaenda wapi au unaelekea wapi? Ndio jambo la kujiuliza katika maisha yako, sio kazi yako unayoifanya ambayo ni ya muda. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mtu huyu alizoea kupata sadaka hizo, alizoea kukaa mlango wa mzuri. Biblia inasema siku moja Petro na Yohana wanaenda pale hekaluni kwenda kusali saa 9, saa ya kusali. Walipokuwa wanaenda, huyo Bwana akawaona. Nafikiri walikuwa na suti. Sio kila anayevaa suti ana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia akasema, hapa sikosi dhahabu wala fedha. Basi akakinga mikono yake. Petro na Yohana walipomwona akasema, naomba mnisaidie. Biblia inasema haleluya. Nani alisema? Alimwambia, nilicho nacho ndicho nitakacho kupa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende, simama uende.
Akasimama, zile funde za nyaya miguu yake zikasimama, akajisikia kusimama, akaingia mle hekaluni, akaanza kumshangilia Bwana na kumsifu kwa matendo makubwa aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe uponi? Siku umepewa, siku zote umesaidiwa, siku zote umepelekwa kwa Bwana, kwa nini uponi? Inawezekana wazo lako sio kupona, unahitaji kitu kingine, lakini siku hii ya leo mwambie Bwana akupe alicho nacho, akupe alicho nacho. Kuna watu wengi hapa wamejaa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja kwamba watu wanapokuwa na wahubiri watu kukomboa familia zao, kukomboa maisha ya watu wao, sio kuwaomba pesa. Hawa watu wakombolewe bure, alafu baadaye wamshukuru Mungu katika maisha yao ya kukombolewa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Maana wengine hawana uwezo wa kupata pesa ya kukomboa watoto wao, hawana pesa kukomboa ukoo wao. Hawa watu wapewe neno la Mungu, waelekezwe jinsi wanavyotakiwa kufanya. Wakisha kuimarishwa na kuponywa, wamwendee Bwana kwa shukurani na kwa kumsifu na kwa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na malaria, akukuzuii wewe kuwa na kichomi, akukuzuii wewe kuwa maskini. Haleluya! Hata shetani anatoa sadaka, shetani anaimba, shetani kuangalia, je, huyu mtu anazo zile ishara ambazo Yesu amezitaja za Roho Mtakatifu? Kuna Yesu asifiwe. Leo ukatae ugonjwa ambao ulishaubatiza jina ni ugonjwa wako, kataa leo ili Yesu akukomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa ili kazi yako, watakwambia sisi tunaabudu sayungu, sisi tunaabudu maboga, sisi tunaabudu viatu, sisi tunaabudu ng'ombe, sisi tunaabudu paka, sisi tunaabudu fisi. Kaulize. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo hauna amani. Shetani ametengeneza mazingira. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, tutasoma pale mwishoni, kwamba unapoomba pepo anatoka, anamtokea, anaangalia, je, huyu mtu aliyeombewa akapona ugonjwa wake akafunguliwa, ataendelea kuwa na Yesu au atamwacha? Akiona umemwacha Yesu, huenda akachukua mapepo wengine zaidi ya 7 wakaingia kwako, na hali yako itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sema amen. Ulikuwa unauma mguu, unasikia nyonga inauma, unasikia kiuno kinauma, unasikia tumbo linauma, unasikia mgongo unauma. Saa nyingine unajiona unakonda, hauna mawazo, lakini unaona mwili unaisha. Watu wengine wanasema huyu amenasa, huyu amenasa, huyu amenasa, kumbe hujanasa. Yuko shetani anayekufyonza, yuko shetani anayenyonya maisha yako. Haleluya! Yuko shetani ambaye anaingia katika mifumo ya mambo yako, yuko shetani anayeingia katika biashara yako, yuko shetani anayeingia katika familia yako, yuko shetani ambaye yuko kitandani mwako, yuko shetani ambaye yuko nyumbani kwako, yuko shetani ambaye yuko chumbani mwako, yuko shetani ambaye amekamata tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, haleluya, usihangaike. Kuna watu wanahangaika, unasema mimi sijazaa, tumbo lako limefungwa. Lazima ujiulize, kwa nini tumbo langu limefungwa? Inawezekana kipindi cha nyuma, wakati hujaolewa au wakati umeolewa, kuna watu walikuja wakachukua nguo zako hata za ndani wakaenda nazo. Lazima ujiulize, ili ukombolewe, muishie Yesu, muishie Yesu, muishie Yesu. Haleluya! Hata waganga hawawezi. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Mwingine akasema ngoja niende kwa wewe, angalia mganga anavyoishi. Kwanza kuoga ni kwa matatizo na maji yanayo jirani. Kikohozi hakiishi, hata kama corona haijaanza walikuwa wanakohoa. Angalia nguo anayovaa, anakukalisha kwenye vigoda. Haleluya! Mama mmoja wa tumbo lake kijiji cha Kabila. Huyu mama wakati wote alitembea akiwaza. Unajua mtu akiugua huwa mawazo yanahama, anakuwa na mawazo ya kufikiri fikiri kila wakati, anakuwa na mawazo ya kufikiri fikiri. Anapoingia akiona watu wanamtazama, anafikiri wanamzungumza yeye. Yule mama alikaa ndani ya miaka karibu 20 apati mtoto, mwisho akakata tamaa. Haleluya! Na kwa kuwa alikuwa kijijini, hakuna injili iliyokwenda kijijini. Siku moja Bwana wa mabwana, Mungu ambaye hahesabu siku zako, yeye anakujua. Mungu ambaye haangalii matatizo yako isipokuwa anayatatua. Mungu ambaye anaona wewe hauna huruma.
Asifiwe. Ilikuwa mwaka 91. Wakati nahubiri Injili mwaka 91 hapo, yule mama akajitokeza watu wake. Tulipokuwa tunaomba tunaona anarukaruka hivi, anafanya hivi. Kumbe kuna mashetani yamemkamata. Haleluya! Sio lazima ukiingia kanisani shetani asiwe pamoja na wewe. Haleluya! Ili shetani akuachie, ili upate kufunguliwa, ili Yesu aingie ndani atengeneze mambo yako. Haleluya! Yule mama akasema, nina muda mrefu sipati mtoto, sasa mimi nifanyeje? Tukampa maelekezo ya Yesu Kristo, kwa sababu daktari mkubwa ni Yesu. Haleluya! Yesu akaingia kwake akafanya operation ya magonjwa yaliyokuwa yanamtatiza. Mpaka leo ana watoto zaidi ya 12. Alijifungua watoto zaidi ya 12 wanatembea, sio vya kuhadisiwa. Haleluya! Mimi nimeshuhudia macho kwa macho, nimemwona kwa sababu aliyeniombea ni mimi. Haleluya! Asifiwe Yesu Kristo. Imefika wakati wa kumwaibisha shetani bila kuogopa. Na washangaa watu wa kanisa hili wanapofunguliwa, hawawaambii watu nilifunguliwa, nilikuwa sizai, nimezaa, ili uwasaidie wasiende kwa waganga. Mwambie ulifanya nini mpaka Yesu akakupa watoto. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa unasumbuka, kila unapolala ndoto chafu, kila unapoamka ndoto chafu, mpaka wameingia kwenye miradi yako, unaelekea kufilisika. Wameingia kwenye mawazo yako, wameingilia afya yako, wameingilia. Shauri mpendwa katika Yesu Kristo, leo njoo katika mlango ulio mzuri. Leo njoo Yesu akuondolee matatizo yako. Haleluya. Biblia inaniambia walichokuwa nacho wakina Petro na Yohana ndicho walichompa yule kiwete, na mimi nakwambia nilicho nacho leo asubuhi, kwa jina la Yesu Kristo, kansa ikauke kwa jina la Yesu Kristo, ukimwi uondoke kwa jina la Yesu Kristo, majini na mazambo yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afungue biashara yako kwa jina la Yesu Kristo, upandishwe cheo kazini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afungue mtaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yako yasiyosikia, macho yasiyoona, miguu isiyotembea, kwa jina la Yesu uende. Bwana akupe nguvu, Bwana akuinue. Haleluya. Biblia imeniambia, haleluya, katika Bika, ukisoma Marko sura ya 5 inaitwa Bethesda, kulikuwepo na jamii ya wagonjwa wamelala hawezi. Lakini siku moja Bwana Yesu akatembelea mahali pale kwenye lile birika, akamkuta mtu
Kunitia birikani, maana nikitaka kunyanyuka mtu mwingine hutokea mbele yangu. Yesu hakujali kwamba kuna mtu anatokea mbele yako. Yesu hakujali wala kuna nini, akamwambia kwa jina la Yesu, simama ujitwike godoro lako uende. Haleluya! Yesu angalii mazingira, Yesu angalii una namna gani. Yesu akiamua hata sasa hivi waweza kupokea muujiza wako na uhitaji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndipo yule kiwete akasimama akaenda akarukaruka, watu wakamuona, watu wakashangaa. Watu hawataki kumfuata Yesu katika roho na kweli. Watu wanahitaji pambio pambio, watu wanahitaji pumziko. Pumziko utapumzika baada ya Yesu kuja kulichukua kanisa, lakini sasa tuko kazini. Haleluya, tuko kazini.
Oh, Yesu atusaidie sana. Biblia pia ninapoisoma inaniambia yule mama aliyekuwa akitokwa damu miaka 18,
Siku moja amekwenda kwa waganga, amemaliza pesa, amekwenda kwa watu wamemshauri, imeshindikana. Lakini siku moja akasikia habari za Yesu wa Nazareti, kwamba Yesu yuko kule anahubiri mkutano. Huyu mama alipofika pale akaona watu wengi wamejaa, akaona ana nafasi ya kupita. Biblia inaniambia akatafuta njia.
Ni wengi wanakusonga, akasema kuna mtu amenigusa. Yule mama akapaza sauti akasema, ni mimi, jinyofoe kwenye aibu, mwambie Yesu.
Mimi niponye. Mwambie Yesu, siangalii mjomba wala shangazi wala baba, niponye. Kama ni vidonda, kama ni ukimwi, kama ni kifaduro, mwambie Yesu niponye. Haleluya!
Nilimwambia siku moja kuna vifafa vya aina hizo, kuna vifafa vya aina tatu. Kuna kifafa cha
Na kuna kifafa chako kitafuta wewe mwenyewe. Unapotaka usitake kitakuja mpaka uwe na Yesu amesimama. Haleluya! Tunavyohubiri hivi, tunavyofundisha hivi, tunavyotukana wachawi hivi, sio kwamba wanapenda. Kunaye mwanaume wa wanaume ambaye ukimgusa ni moto wa kuotea mbali. Huwezi ukashindwa kwa ajili. Usijidai, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Biashara utaiacha, samaki utaziacha, cherehani utaiacha, mitumbwi utaiacha, mume utamwacha, mke utamwacha. Haleluya! Piga kelele sana, utawaacha majirani. Senti 10. Kila siku anawaambia hapa hakuna anayejua kufanya. Toka Januari katika biashara yake amenunua nini? Hajanunua mpaka. Hajanunua. Lakini masaa yote asubuhi yupo, asubuhi yupo. Ngoja nikwambie mpendwa, sisi tunazuiliwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, lakini nikiamua kufanya biashara ndani ya miaka 3 unanishangaa. Haleluya! Nitafanya biashara kwa misingi ya Yesu. Ukifanya biashara na misingi ya Yesu huwezi ukaanguka. Yesu atainua biashara yake. Wakisema wangapi wanataka kununua viti, unanunua viti. Yesu anabandika. Akisema wangapi wanataka kununua vigae, unanunua vigae. Yesu anabandika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kusafiri, unalipa nauli ya watu kusafiri. Yesu anabandika, anakulinda, anatunza mtaji wako. Lakini ukisema hakuna, kila siku utakuwa mtu. Halo. Shida ya muda mrefu. Kazi yangu leo ni kuomba kwa ajili ya watu wenye pepo, wenye magonjwa, wenye matatizo, wenye chemba moyo, wenye ukimwi, wenye kifaduo, wenye sotoka, wenye utapiamlo, wenye fangasi, kila mmoja na ugonjwa wake. Kama unajisikia unaumwa, njoo. Nimemaliza kuhubiri hivi, naingia kwenye nchi. Pita mbele bila kujali. Ukikaa huko huko tu, akianguka mtu msimfuate, mwache anguke mwenyewe. Nani atakuponya wewe na kansa? Nani atakuponya na vidonda vya tumbo? Nani atakuponya kifafa? Nani atakuponya maisha yako ya uzinifu? Nani atakuponya hasira yako? Nauliza, nani atakuponya na hasira uliyo nayo? Nani atakuponya na madeni unayodaiwa? Nani atakuponya na ugonjwa ulio nao sasa? Niombe, niombe kila mtu. Yesu yuko. Oh. Yesu alipokutana na makutano, wanafunzi wakamuuliza, saa hii ni saa ya kula. Akamwambia, wapeni watu chakula. Yesu akawaambia, mnacho chakula. Asubuhi ya leo mizimu yako furaha, msibanane sana. Kuna kwanza niulize wewe jini ulioko hapa, hapa ni madhabahu pa Bwana. Wewe jini Makata, wewe jini Subiani, wewe jini Kisimba, wewe jini Kuzimu, msiegamie kwenye madhabahu, simameni, simameni, msiguse, msiguse. Haleluya. Huo ugonjwa unaokusumbua, mateso yanayokusumbua leo, mwambie Bwana. Yeye ni Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana. Niombe watu wawepo kwenye maombi. Nauliza uwepo na nguvu yako na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wabaya, pepo wabaya, pepo Makata, pepo Maimuna, pepo Kisimba, kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo. Nauliza kama uko jini wa kike, jini wa kiume, jini wa kike, jini wa kiume, umekamata kifua, umekamata mgongo, umekamata kichwa, umekamata tumbo, umekamata mwili mzima, na kuapisha, piga kelele utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama uko Makata, toka, piga kelele utoke, mwache binti huyo, piga kelele uende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makata nenda, pepo mchafu nenda, pepo Maimuna anajishughulisha, pepo katika jina la Yesu, pepo mchafu na kuamuru kwa jina la Yesu. Kama nguvu za giza Kamata huyo kinyamkela katika jina la Yesu. Nauliza nguvu ya Mungu, nauliza uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Kama kuna jini la kike, kama kuna mizimu, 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 nauliza uwepo wa Mungu.
Jina la Yesu, toka, aga uende, aga uende. Yesu akukemee katika
Mateso na magonjwa yako kwa jina la Baba, funguka. Mizimu zinazokutesa na kuamuru kuanzia sasa, hata kama uko kwenye nyumba yake, uko kwenye kifua chake, uko katika damu na nyama, toka mizimu ya kutupiwa, toka mizimu ya kutupiwa, na kuamuru kwa jina la Yesu, chemka utoke, moto ukuunguze katikati ya kifua, moto ukuunguze katikati ya mwili mzima, moto ukuunguze katikati ya tumbo lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, mwache, mwache katika jina la Yesu, mwache, funguka, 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 efata kwa jina la Yesu. Nguvu za majini, nguvu za masambwa, nguvu ya kichawi yanayokuzunguka, funguka, funguka, uwe mzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mateso katika mgongo, mateso katika tumbo, mateso katika ubavu, Yesu akukemee, Yesu akukemee, ufunguliwe katika vifungo vyote vya giza. Neema ya Bwana ikuzunguke kwa jina la Yesu. Pepo wachafu na kuamuru katika jina la Yesu, na kuamuru katika jina la Yesu, toka, toka nguvu za kichawi, toka nguvu za masambwa, toka nguvu za kurogwa, wachafu, pepo wachafu, nasema pepo mchafu, mwachie binti huyo, nasema mwachie, muda wote unamsumbua, unaenda unarudi, na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe nguvu ya giza, pepo marujuani, pepo kuzimu, pepo masambwa, pepo nguvu za giza, jini la kiume, jini la kike, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Yesu akukemee, funguka, funguka. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, nasema pepo mchafu, pepo wa madawa ya kutumwa, na kuapisha katika jina la Yesu, na kuapisha katika jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ufunguliwe katika mateso na magonjwa yako, na Bwana Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa Bwana wetu. Tazame mama huyu yuko mbele zako, na apisha nguvu zote za giza, na apisha nguvu zote za shetani zikuache katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za mizimu, nguvu za kienyeji, toka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, ufunguliwe kutoka katika vifungo vya giza. Neema ya Bwana ikujazie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Namwona shetani, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima, nasema funguka, funguka katika jina la Yesu. Nguvu za shetani
Katika jina la Yesu.
pepo wa mkauko kwa jina la Yesu Kristo, funguka pepo wa
Huyu.
La Yesu wa Nazareti, Mungu wa haki, Simba wa Yuda, jemedari mkuu, na apisha nguvu zote za giza, na apisha mipango ya ibilisi juu ya mwili huu. Inyamaze kimya, inyamaze kimya, funguka, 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 funguka katika tumbo, funguka katika mwili mzima, na Yesu akukemee. Navunja nguvu zote za adui shetani, majini na makata, nguvu za masambo na mashetani, roho zote za mauti na kuzimu juu ya mama huyo, naziapisha katika jina la Yesu, naziapisha katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu akukemee na nguvu ya Mungu. Funika macho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayemsumbua binti huyu, pepo makata, pepo subiani, pepo Maimuna, pepo kisima, nguvu za giza, roho za mashetani, roho za ukoo, roho za mitambiko, roho za nguvu ya giza, na kuapisha katika jina la Yesu. Mwache binti huyo, mwache binti huyo, mwache binti huyo. Yesu akukemee, funguka kwa jina la Yesu. Baba wa uzima, pepo, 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 pepo toka! Nasema pepo toka, mwache. Pepo toka, mwache. Pepo toka, mwache. Acha kifua chake, acha tumbo lake, acha mwili wake mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto ushuke katikati yako, kuanzia utosi wa nywele zako mpaka miguuni, na Yesu akukemee kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Mizimu yote, masamba, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za masamba, nguvu za mizindiko, nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, panda utoke, panda utoke, panda utoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima. Yesu akukemee, ufunguliwe kutoka katika vifungo ulivyokuwa navyo. Yesu atawale. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Ufai. Bwana wa uzima, umetamalaki, unazo nguvu, unayo mamlaka, unao ushindi na uponyaji. Mponye mama huyu kwa anayoyahitaji, alafu Bwana Yesu husika katika kila siku yako anayohitaji. Neema ya Bwana imfunike katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pepo mchafu na kuapisha wewe, pepo chini, pepo chini, maumivu yote yanayokusumbua mara kwa mara na kuapisha katika kifua, wewe uliyekamata kifua, wewe uliyekamata ya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina pepo, chukua huyo mtu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Msaidieni, hamna wanaume huko, saidia na nguvu kama tembo huyu. Katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima, pandisha huko katika jina la Yesu, tulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nini? Nini? Katika jina la Yesu. Mungu huwezi kwenda kunya. Leo ni leo, leo ni leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shughulika siku